Tumekuwa hapa katika mkutano wa the Steering Group Committee ya DRM ya kaunti nzima, tukijadiliana kuhusu mafanikio yale tumefanya tokea El Nino ianze, na pia kupiga picha mbinu ambazo tunaweza kuziboresha ili kuhakikisha kwamba dharubu za El Nino na za mafuriko ambayo tunatarajia mwezi wa 4 hayatatukumba na uzito mkubwa. Na katika fikra zetu ni kwamba tuna malengo zaidi ya kwamba tuwahimize watu waweze kuhamia sehemu za juu, lakini sio kuhamia tu, lakini kuanza maisha kuishi kule sehemu za juu. Na mjadala wa leo ulikuwa sana tunajaribu kuangalia itatugharimu nini sisi kuzitoa zile huduma kutoka kule sehemu za mafuriko ili kuzileta upande wa huku ambako wanahamia, ili watu wasiweze kuenda tena kutafuta huduma kule chini. Tukiangalia hasara ile tumekuwa tukipata kila wakati, tumeangalia sekta tofauti tofauti. Katika sekta ya elimu tumeona kwamba tumepoteza ECDs peke yake 85 kwa mafuriko. Tumepoteza mashule ya primary school nyingi, tumepoteza secondary schools 2, tumepoteza na vituo vya usalama ikiwemo maafisi za utawala. Tumepoteza vitu vingi na miradi ya maji, miradi ya yani mambo mengi tumepoteza. Na tulikuwa tunaangalia itatuchukua gharama kiasi gani kuweza kutoa hizo huduma na kwa uchache kwa sasa, not permanent, lakini kwa uchache, ili watu huduma ziendelee, watoto waendelee kusoma, afya endelee kupatikana, huduma za utawala ziweko. Sasa tukapiga picha, kwa mfano upande wa ECD peke yake tunahitaji ili kuweka shelters watoto wasome, choo ziweko, na klasi ziweko. Tunakuta kwamba lazima tuvunje ECDs 33 na tuziunganishe, tuwahamishe wale wanafunzi na walimu kwa ECDs 17. Basi kufanya hivyo peke yake itatugharimu milioni 132 kwa ECD, itatugharimu milioni 70 kwa health, itatugharimu milioni 80 kurekebisha miradi ya maji na mambo mengine, itatugharimu milioni 6 kwa wale administrators kuweza kuhamasisha jamii zaidi, itatugharimu karibu milioni 20-25 kuchukua au kutafuta mbinu ya kufaidi kwa haya mafuriko, tukipanda miti. Itatugharimu milioni 50 ya mbegu ya kufaidika kwa hii mvua. Itatugharimu karibu milioni 30 kwa mambo ya our armyworms na kusaidia kwa mambo ya herbicides. Ukijumulisha hiyo peke yake, hatujazungumza primary, hatujazungumza secondary, hatujazungumza hizo zingine police stations na nini, tayari tumefika milioni 388 kwa kufanya hivyo peke yake. So kwa makisio, kwa ziada yani ni kama tutatumia karibu bilioni 2 zingine mbali na ile traditional 2.4 billion. So hii peke yake hii season itatugharimu tukiwa tutayapata hayo yote kwa pamoja bilioni 4.5, bilioni 5.
Vile mnafahamu ya kwamba Tana River sisi ndio tumeathirika sana kwa sababu maji yote ambayo hutoka Kenya mzima mwishowe kabla hajafika ingia kwa bahari inapita Tana River. Tuko na about 28,000 households which are affected na about over 50 camps ambayo watu wanakaa. Tumejadiliana leo tuanze ile process ya kusaidia wale watu wako kwa camps. Chakula tumewapatia, Tu mambo ya maji, mambo ya response mingi zimefanywa. Sasa tunaingia ile phase ya kurehabilitate those infrastructures which were damaged like schools, critical infrastructures kama ofisi za police, ofisi za chiefs na zingine ambaye tunaona zinaweza tuhakikisha kwamba watoto wanaweza rudi shule, wanaweza soma. Tunaingia wakati watoto tunafungua shule next week. Nataka kuhakikisha kila mtoto katika Tana River ameweza kurudi shule, aweze kusoma. Na kama hawezi rudi hiyo pahali iko na maji ama shule ilibomoka, tuone alternative ambayo anaweza somea kwa njia ya haraka.